Ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA kwa mwaka wa fedha 2023/2024 imejipanga kuendelea kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi kupitia utekelezaji wa miradi ya kimkakati 7 ikiwemo mradi wa ujenzi wa bwawa la Kidunda, mradi wa ujenzi wa mtambo wa kuzalisha maji wa Rufiji ili kuondoa adha ya upatikanaji wa maji hasa katika maeneo ya pembezoni. Hayo yameelezwa jijini Dodoma na kaimu afisa mtendaji mkuu wa mamlaka hiyo Kiula Kingu wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa majukumu yake na mwelekeo wa utekelezaji kwa mwaka 2023/2024 ambapo miradi hiyo itatekelezwa kwa jumla ya shilingi bilioni 425.9.
Baada ya kuonekana hilo tatizo, Mheshimiwa mama yetu kiongozi wa taifa la Tanzania ameweza kuapprove huo mradi. Sasa umeshaanza kufanyika, mkandarasi yuko site. Mradi huo ni almost bilioni 345 na hela za ziada, kwanza kuna compensation nyingi zilifanyika kule. Mradi umeshaanza. Mradi huo wa bwawa la Kidunda utaweza kuhifadhi maji bilioni 190 liters. Ni maji mengi sana. Huo ni ukubwa wa tuta, lakini kuna urefu wa tuta almost mita 187, viwanja almost viwili vya mpira urefu wa tuta, lakini ukubwa wa tuta kwenda juu almost mita 27. Kwa hiyo uhifadhi wa maji mengi yatakuwepo pale, ambayo tuna uhakika maji haya yakikaa, mvua zikinyesha vizuri bwawa likajaa maji, maana tuna uhakika wa kuwa na supply ya maji Dar es Salaam kwa muda wa miaka mitatu hata kama mvua zitakuwa hazijanyesha. Kwa hiyo ni mradi wa kimkakati na mradi mzuri. Kwa hiyo zile lita milioni 590 tunazozungumza tutakuwa na uwezo kuwa nazo baada ya kuwa na hili bwawa. Kwa hiyo hili bwawa litakuwa kwa ajili ya kuweza kusustain maji kwenye mto Ruvu. Lakini bwawa hili linakuja na faida nyingine za ziada. Zaidi ya maji Dar es Salaam, lakini pia kuna ujenzi wa barabara almost kilomita 75 kufika kule. Kwa hiyo watu wa Morogoro vijijini wanapata access ya barabara ambazo ziko bora zaidi, lakini pia kutakuwa na uwezekano wa kuunganisha Morogoro pamoja na mkoa wa Pwani daraja. Maana pale mto Ruvu kulikuwa hakuna daraja, watu wanapita na ngarawa kuvuka kwenda upande wa pili kwenda Kisarawe. Ni rahisi zaidi kutokea kule Kidunda kwenda Kisarawe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.